Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Yeah. So guys, leo ni siku ya kwenda kuangalia OC hospital number 2.
Hospital number 2.
Tulifanya ya kwanza, ya pili. Tutatembea kwa hizo hospitali haki. So tunaenda, go with us guys. Tuone ni nini iko huko. Yeah. Unaweza sema nini? Muda unawadia, muda unasongea.
The more tunatafuta, the more masiku zinaenda. Tutaenda hapa hatuna kitu. Tunafanya hospital hunting. Yeah, tunataka kwenda kuona ile ya kwanza tunaipia, tunairate how many percent ile hosi ya kwanza tulienda? 8
Ile ya kwanza guys, kitu nili realize nayo ati kama uko na SHA utalipa 5K.
5 K.
Whether umezaa normal ama hujazaa normal.
No, CS.
Haya. Kuna ingine tuliuliza inaitwa Mimosa.
Tuna nyingine. Tuliambiwa ni 3K.
Tuliambiwa ni 31, ilikuwa 31.
3150 by the way, 3150.
Haya, kuna ile yenye Havens
Havens. Havens ya Ruai tuliambiwa 5K bado still.
5K. So wacha tuende tuone iko na nini.
Tunataka tumeke tumpate yenye hata ulipi anything. Hiyo ndo tuna target ya. Wewe unajua kulipa SHA baby hiyo pesa yote mwaka mzima 12K bado ulipe tena 5K.
Tuwezi pa tu,
Sure, lazima tumeke sure tumepata yenye unalipa SHA na ni free. Hakuna kitu unalipa, hata kama ni kulipa unalipa hata tumedhao.
So nataka tujiandae tutoke tuende.
Hatuta give up.
Hakuna give up guys, hadi vile masiku zinasongea.
Lazima tupate.
Sasa tumebaki, sasa tuko Oktoba, November, December, January. So January ni siku ya give birth.
Na hesabu Januari ni December na
Sasa tuko na miezi mbili za kujua mahali tuta give birth. So tuende hii tena tutawapea feedback hivyo zote.
Hii sherehe tuenda alafu tutarate. Hii ya kwanza tulipatia 8. Huh? 5. 5 over 10 ile ya kwanza, si ndio? Havens tukapatia,
Tuwezi patia wale 5.
tunairate, tunawarate.
Tuwezi rate na bado tujamaliza usi zote.
Sasa tunangoja tufanya nini zote alafu ndo tu rate.
Zote ndo tu rate.
Sasa tukimaliza ndo tutawaambia percent tumerate.
Yeah. Oh, so let's go. Twende nayo nayo. Hello guys, raw and uncut. So osi tumekuja kutembea, tumepatana one of our families and we are so happy. Yeye ameshamaliza na mwendo.
Bana guys.
Mwendo umeumaliza.
Imemsumbua.
Kanungo si rahisi guys. The babu zako.
The babus kama mnawajua.
Shamaliza Kanungo guys. Na nashukuru sana the Sule's wamekuja kutuvisit guys. Pia mko nao pamoja guys kwa hii safari si rahisi.
Yeah, so guys, pia tulisema acha tukuja tukivisit tukiangalianga environment and the hospital, the services, and we are so happy guys.
Vile kuko
Yeah. So ni kusupu manze.
Kumechill. Hakuna hata makelele mingi kama ni public.
sana na manurses wazuri. Wazuri kabisa.
Kumetulia.
Umetulia.
Ingekuwa ni public sasa hivi makelele.
Sana. Huku unaletewa food. Swani nilikuwa nishaletewa chai, wameniletea yao maji ni moto asubuhi.
Kama walikuletea yako.
Yaani ni best best kabisa guys. Manurses wako poa. Hosi yenyewe iko tu poa kabisa.
Sasa unatoka lini huko?
Mimi nangoja kuja tuambie maybe kesho.
Oh.
Hadi jamaa ule alikuwa ameniambia watakaa. Ba pole. Lakini jana tumeimba Kanungo. Siku rahisi guys. Siku rahisi but guys, Rural nursing ni ku best kabisa guys.
Kumetulia, kuna katu huu.
Mpe Miss Sule hapo nguvu. Mummies.
Kuna kelele, kumetulia kabisa.
Mpe nguvu sana. Si umeona hadi huko ndo maternity ward na hakuna kelele. Ku best kabisa kabisa.
Umeshinda kula hapa chakula.
Nimekula hata hizi hii ndio ya hosi wametuletea.
Wallahi tukujua tutakupata. Sisi tulikuwa
Wala
Mimi nilikuwa najua,
tumekuja.
nimekuja tu.
nilimuona live asubuhi akikuwa huku. Ile
Oh.
Mimi personally sikuwa najua.
siku alirudi home.
Tulirudishwa kaa njia haijafunguka. Sasa niliindusiwa jana. Nimezaa leo 5.
Ni mweupe na ni boy.
Kapumua.
Ulikuwa unakunywa Coke?
Anakaa baba yake. Hapana. Anakaa baba yake.
Watu wanataka nimfanyie face reveal. Simfanyi.
Face reveal bado.
Si ndio tumemfanyia.
Misules ndo anajua. Ni kunyonya tu. Vijana wananyonyanga ukule. Nipea nguvu nikikuja Mungu kijana si mchezo.
Umefungana.
Imekuwa.
Utazoea environment ya huko. 3.5 unararuliwa.
Hey,
We.
Ati kilo ngapi?
3.5.
Anafaa kuwe?
Ako sawa.
Ah, yaani hiyo 3.5 kwani ni mkubwa.
Ako sawa.
Au 3.2 ndo huwezi nini, huwezi raruka, si ndio? Lakini 3.5.
Usiogope kukula kula, katoka toka kiwa kapoa.
Toka kama amekula.
Usiogope.
Hata hajamaliza hata one day.
Ni ma hours tu.
Tena ni mkubwa.
Baba yake alimuona akashangaa.
Hebu ambia kitu watu, hii kitu ni rahisi, si ndio? Si ngumu.
Si rahisi guys. Tai. Kwa mzazi si rahisi guys. Siku chache kwanza kanungo. Hapo. Kwa mama si rahisi guys.
Sema watu walikuwa wamesema wo lakini
Sijui, but God finally alifanya. Na tunashukuru God.
kuja kutembelea hapa.
Guys, the Sule's amekuja kututembelea na tunashukuru sana. Pia God awafungulie njia.
Bure. Hata kwa shuka watu tunakuja tunaleta fruit tu kwa sure kama tunaweza kupata benyewe.
Haina shida, mimi nimeshukuru hata kuja tu kuniona. Niko poa. Hata mimi siku yenu nitakuja tu. Nitakuja kumotivate.
Bado atakuwa mdogo. Atakuwa bado ni mdogo.
Kwani umebakisha ngapi?
Ona mtoto wewe, mbona hutaki kuona mtoto?
Ama nikupe umbebe akufungulie njia, shika ukabebe.
Mimi naogopa.
Beba mtoto.
Beba mtoto akufungulie njia.
Unajanga nini? Jamu nini joto?
Ako sawa. Ni kawaida ya newborn.
Reshia. Anakufanana.
Anakaa baba yake.
Fungua macho.
Haizi hataki.
Analia.
Wewe ndio next. Anataka matiti.
Anataka tu kunyonya kila saa.
Bas.
Wewe joto ana sweet.
Nikafungue.
Ni mkubwa. Anakaa 1 month.
Ka big boy. Bas, pole.
Was it the voice? Was it the fire burning in me?